Okay, asante. Mashangazi wale mbele yenu, mtasema wenyewe ama nitawasemea? Aya, wakaribisheni kwanza. Wakaribisheni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo.
Naam.
Mungu ameweza kutuwezesha tukafika siku ya leo tangu tuanze haya maandalizi.
Naam. Okay.
Tunawashukuru sana wageni wote ambao wameweza kufika siku ya leo.
Naam.
Na wakaribisha wakwe zetu kwa upendo na amani. Karibuni sana.
Asante. Begi lile pale mnalipokea kwa masharti yapi?
Yesu.
Yesu Kiro.
Washa.
Asante, ama niwasemee tu. Haya. Mashangazi. Haya, poleni kwanza na safari.
Asante.
Haya, kama ambavyo mnamuona binti yule pale, mnamuona eh? Mmesikia hata sauti yake akiongea. Ni binti anaonekana amelelewa katika maadili ya Kikristo. Lakini swali moja la msingi sana, mnaondoka naye leo ama mpaka siku ya ndoa mtakuja kumchukua?
Tunaomba Mungu tu tunakuja kumchukua.
Mtapokuja kumchukua. Kwa hiyo kwa kipindi hiki aendelee kulelewa na mashangazi, si ndio hivyo? Mpaka siku ya ndoa awe mikononi salama. Binti mnamuona vizuri, hana hata doa, hana hata kovu. Sawa, mashangazi wameniambia hivi, binti huyu toka mlipolipa mahali Mzee Show kile chumba chake alipangisha. Binti ana sehemu ya kulala, alikuwa akilelewa na mashangazi. Gharama zote za kumlisha, kuhakikisha analala zilikuwa juu ya mashangazi. Na kwa taarifa yenu, analala Malaika Beach Resort. Asubuhi anakunywa chai na pizza, mchana ana special order, ana buffet kabisa pale, analipiwa kuogelea kila siku jioni. Kwa siku ambazo mtamuacha hapa, mashangazi wanataka zile gharama za kumsaidia kuweza ama kuwasaidia kumlea mke wenu. Sawa? Naamini mmekuja nazo na mnazo. Sawa, naomba tuende pale. Wakikubali zikitosha, mnawakabidhi begi. Wasogeleni, twende.